Kwa kufuatilia Chamsa TV kuwa wa kwanza kupata habari, burudani, mikasa.
Siku ambayo sasa tunaonana kwa mara ya kwanza, akawa ameomba anahitaji ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Chamsa TV daima daima tunakuja.
Wanainua mikono, nasema ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana. Oh, inua mikono yako, sema ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana. Oh, inua mikono, sema ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana. Oh, inua mikono, sema ni Bwana Yesu. Inua mikono, useme ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Naam, habari gani mtazamaji wa Chamsa TV popote pale ulipo, ambapo unaendelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka wilaya Kigamboni jijini Dar es Salaam, maeneo ya Maweni.
Haleluya.
Nipo kwa mchungaji Shadrack Mkama ambaye ni mwanzilishi wa kanisa hili jipya kabisa.
Haleluya. Haleluya. Yesu hana kabila.
Kama unavyoona mazingira hivi, mkutano unaendelea ikiwa leo ni siku ya 8 ambapo tayari tumekwisha kuanza mkutano huu na wengi tayari wameshafika hapa, ambapo umeanza tarehe 21 mwezi wa tarehe 21 mwezi huu wa 7, ikiwa leo ni tarehe 28 siku ya 8 ya mkutano unaendelea, ambapo tunahitimisha tarehe 4 mwezi wa 8.
Yesu hana mipaka. Yesu hafungwi na mipaka. Hata kama uko nyumbani unasikia sauti, uweza wa Yesu na nguvu zake unakufikia popote ulipo katika jina la Yesu. Nikukubali na kuamua na kufanya maamuzi ya kumkimbilia Yesu. Yesu anamwambia kwamba laiti ungalijua huyu unayezungumza naye anaitwa maji yaliyo hai.
Bado hujachelewa, kama unavyoona umati wa watu mwingi hapa wanaendelea, na mchungaji Shadrack Titus Mkama yupo madhabahuni anaendelea.
Kama ungelijua leo, ungemwambia akupe maji.
Basi nakualika sana, karibu sana ujumuike pamoja nami Isaya Chamsa pamoja na jopo zima ambalo nimeambatana na hivi leo.
Yawezekana una kiu ya dhambi, una kiu ya uovu, lakini leo yapo maji ya uzima yanayokata kiu ya dhambi, yanayokata kiu ya mateso, yanayokata matatizo, yanayokata maonevu katika jina la Yesu.
Basi asante sana kwa kufuatilia Chamsa TV, subscribe, share, comment ili uweze kuwa mwanafamilia bora kabisa. Naam, nyuma yangu ya kamera ni Habakuki Sanga ama Baba Genesis. Basi ubarikiwe sana, twende moja kwa moja nikupeleke katika mkutano unaoendelea hapa maeneo ya Maweni yaliyopo wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Kimbilia kwa Yesu, unywe maji ya uzima, unywe maji yatakayokuweka huru. Ukimbia kwa Yesu leo, akukomboe, akuweke huru katika jina la Yesu,
Mimi ni Isaya Chamsa, karibu sana, tuwe pamoja. Asante.
katika jina la Yesu. Nasema uwekwe huru leo, uwekwe huru leo, mpaka kule majumbani uwekwe huru leo, hata kama unakuwa watoto wa Mungu.
Aise. Haya, tunaendelea kama ambavyo unaona watu wengi sana wamejitokeza hapa, umati wa watu mwingi kweli kweli, mpenzi mtazamaji wa Chamsa TV.
Ndio maana hatuogopi, ndio maana hatutishiki, ndio maana hatutetemeshwi na wachawi.
Basi tunaendelea kusonga mbele, nikupeleke kwenye umati wa watu wengi kweli kweli, ambapo mambo yanaendelea kuwa mazuri na kubwa kama hivi ambavyo unaona kwaya ambayo imekita kambi tangu tarehe 21 mwezi wa 7 ambapo mkutano umeanza, na ikiwa leo ni siku ya 8.
Jina la Yesu linatosha. Nasema jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu halihitaji msaada. Jina la Yesu halihitaji msaada. Jina la Yesu linajitosheleza.
Basi karibu sana ujumuike pamoja nasi. Asante sana kwa kusubscribe Chamsa TV, daima tunakujali.
Kimbia kwa Yesu leo. Acha kutembea na matakataka.
Basi shukrani kwako kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, msikilizaji na mtazamaji wa Chamsa TV.
Leo asubuhi tumeteketeza madawa ya uchawi.
Nyuma ya kamera nipo naye Habakuki Sanga ama Baba Genesis.
Ukiangalia ni upuuzi mtupu.
Asante sana, basi barikiwa sana.
Chini malanga yale, mtu kafungiwa, anaoga, anaogea hayo hayo, anakunywa hayo hayo.
Twende moja kwa moja madhabahuni uende ukasikilize kile ambacho kinaendelea. Umati mwingi kabisa umejaa hapa.
Kimbia kwa Yesu wewe.
Barikiwa sana. Mimi ni Isaya Chamsa. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja nami. Twende moja kwa moja madhabahuni uweze kuwa pamoja nasi.
Unaenda kwa waganga wanakufungia na mavi humo humo,
Asante sana. Naam.
wanakufungia sijui nini chura. Wewe
Mimi ni Isaya Chamsa. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja nami. Twende moja kwa moja.
unaenda kwa waganga wanakufungia na mavi humo humo, wanakufungia sijui nini chura. Ukiona ilizi inacheza namna hii, unaona kweli ile midude kama vile ndio Mungu yupo anasikia, kumbe ni vyura wamefungwa ndani humo wanapumua. Wajinga ndio waliwao. Mganga anakwambia lete kuku, na wewe ukiangalia tangu ule kuku siku ya Krismasi hujala kuku tena, lakini kwa mganga unapeleka kuku na manyoya yake. Nasema wajinga ndio waliwao.
Hapa tunaponywa bure, tunaokolewa bure, tunakombolewa bure. Ni wewe tu maamuzi yako kusema niko hapa, Yesu niokoe. Jina la Yesu libarikiwe. Nawaita watu wa Maweni, njooni kwa Yesu leo, kimbia kwa Yesu leo, uache dhambi, uondokane na mateso ya shetani. Yesu anaweza kukuokoa. Yesu anaweza kukuponya. Yesu anaweza kukuweka huru. Yule mwanamke alipomkuta Yesu kisimani, aliona leo nimeula. Maana Yesu alikuwa handsome. Yesu alikuwa handsome. Yule mwanamke alipomkuta Yesu pale, akajua leo nimeula. Tuko wawili tu, mtubee. Hapa leo tunamalizana. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Sasa alijua ajui, kumbe yeye ndio mbuzi kafia kwa muuza supu. Maana Yesu anamwambia hivi, hayo maji hayo ambayo wewe unaniambia mimi ni Myahudi huwezi kunipa, mimi ninayo kuliko hayo. Alafu Yesu anampasulia kule mbele, anamwambia we una mwanaume? Anasema sina. Anamwambia wewe huwezi kunificha mimi wala huwezi kunidanganya. Unaye na unao wengine watano na zaidi ya hayo. Yesu hafichwi na lolote. Lile unaloliwaza, lile unalolifikiria, Yesu analijua. Hata ukijibaraguza, chukua ya kichwani, weka moyoni, peleka kushoto na kulia, bado mateso yako pale pale. Hata kama unajua kunyenyekea sana, ukasali sana, lakini bado mateso yako pale pale. Kusali kwenye dini haikusaidii lolote, lakini mateso unayo, shida unazo, kuloga unaloga na kulogwa unalogwa. Lakini leo tumekuletea uzima, tumekuletea ukombozi, tumekuletea ukombozi. Ni wakati wako leo uwekwe huru, uwe huru katika jina la Yesu aliye hai. Shangilie Yesu kwa makofi. Naomba tusimame.
Amen.
Naomba tusimame. Popote unaponisikia, unasikia sauti hii, na kutangazia leo, achana na dini yako. Acha kung'ang'ania dini haina majibu. Dini ilitengenezwa na wanadamu, lakini wokovu umetengenezwa na kuletwa na Mungu ili uokolewe, ili uwekwe huru katika jina la Yesu. Wanadamu wanatengeneza dini ili wapate kula waishi, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepotea na kumwasi Mungu ili amrejee Mungu wake. Jioni ya leo unasema ya kwamba nataka leo nimkimbilie huyo Yesu aliye na maji ya uzima, anipe kiu ya dhambi iondoke maishani mwangu, iondoke moyoni mwangu. Kimbia hapo mbele tuombe na wewe. Wewe unayesema nataka Yesu, namtaka huyo Yesu, namtaka huyo Yesu, inua mkono wako popote ulipo. Popote ulipo inua mkono wako. Unayesema namtaka huyo Yesu aniokoe leo, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Haleluya. Naomba wale inua mkono, sogea hapa mbele. Na wewe ambaye unasema ninateswa na mateso mengi, ndoto mbaya, wengine mnakimbizwa usiku, wengine mnaota mnaenda baharini, mnaota mnaenda kulimishwa, mnaota ndoto chafu. Kimbia hapa mbele, Yesu yupo kukuweka huru. Hata kama unasali kwenye dhehebu zuri, lakini mateso bado unayo, kimbia leo kwa Yesu, utengeneze na Yesu, uanze upya na Yesu, ili Yesu awe msaada wako wa maisha yako.
Haleluya. Raba shakata raba seketi. Ribo shendere bebe bosaika. Naomba tusogee huko mbele. Naomba tusogee wote mbele. Haleluya. Ipo nguvu inatembea mahali hapa. Nyie mliosogea hapa mbele, simama hapo hapo. Wasogea hapo mbele ya speaker.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila ulichomezeshwa, kila ulichomezeshwa ninakitoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire! Fire! In the name of Jesus. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Enyi majini na mapepo msiotaka kutoka ndani ya baba huyu, ninaamuru sasa, toka ndani ya tumbo lake. Yale madawa mliyomnyesha ndani ya tumbo lake ninayanyamazisha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Out! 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 Toka ndani yake. Ninakufungua kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Toka! Haya, anza kutoka sasa. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu. Haya, sio makao yenu. Sio makao yenu. Toka ndani yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka ndani yake. Toka ndani yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Funguka. Ee Bwana Yesu. Naomba mpaka kule nyuma wote tuseme, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, ninatubu leo dhambi zangu zote. Natengeneza na wewe Yesu. Naomba unisafishe. Naomba unitakase. Nisamehe leo dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kutenda na kwa kusema. Ee Yesu, karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Fanya makao ndani yangu. Uniweke huru mbali na dhambi, mbali na mateso. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu niko huru. Kwa jina la Yesu. Amen. Naomba uwanja mzima tuombe sasa. Riba shandara basaika. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba nguvu zako sasa juu ya watoto wako waliopita hapa mbele. Pokea mtoto huyu. Pokea mtoto huyu. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu zako Yesu. Shuka sasa Bwana. Shuka katika viwanja hivi Bwana. Gusa kila moja. Gusa kila moja. Achilia nguvu yako. Achilia nguvu yako. Katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, madhabahu za majini na mapepo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguliwa leo. Funguka. Funguka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto wake. Moto wake juu yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka. Funguliwa leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naachia moto. Moto wake. Moto wake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ribo shakatarabasaya. Rikosheterebosaya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Raika shakatarabosaya. Riposheketerebosaya. Katika jina la Yesu. Ninaituma nguvu ya ukombozi. Ninaituma nguvu ya jina la Yesu. Popote sauti inapofika, mpaka kule majumbani, katika jina la Yesu, mapepo yaliko, majini yaliko, kwenye miti, kwenye vyoo, kwenye madimbwi, kwenye makorongo, kwa jina la Yesu ninaachilia moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu uwe mzima.
Rakashakatarabo riposakataramayandara baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia moto wako wa uzima.
Achilia moto kwa jina la Yesu. Enyi mapepo na majini mnaotesa watoto wa Mungu, kwa jina la Yesu, toka ndani yao, toka ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wake mpaka kule nyuma, moto wake mpaka kule nyuma, moto wake mpaka majumbani, kwa jina la Yesu. Rako shakatarama ripo seketere mondiribisa raikama yanderebebebosa. Kila mmoja inua mikono yako juu, kila mmoja omba sasa katika jina la Yesu Kristo. Lipo wingu linalofungua, upo ukombozi unafungua, uwepo nguvu za Mungu iko mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia moto, achilia moto kila mmoja, achilia nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na hiyo nguvu inatembea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Raika ripo shakatarama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu.
Achia, achia, achia mwili wako, achia, achia, achia mwili wako, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.